Okay, today is on Sunday, ndio tumetoka church. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, Mungu anasaidia, Mungu anaponya, Mungu anabariki. And now I just need to pass this message to drivers. I'm a driver and my fellow drivers. Eh? There's on 2019 December tarehe 14, I was driving from Nakuru to a place called Njoro. Njoro is in Nakuru County. So kufika mahali panaitwa Piave na kaona watu wawili kwa barabara. Those two people walikuwa wamepata accident. Ni mama alikuwa amegongwa na ako na kijana yake. So mama alikuwa amegongwa na amevunjika mguu, na yule alikuwa amemgonga, yule dereva alikuwa amemgonga, kumbe akatoroka. Mimi nilikuwa na gari ya tajiri, gari haikuwa yangu, it was a saloon car, ilikuwa inaitwa Toyota Runx ndogo, and ilikuwa kitu kama saa 4:30 usiku. Kaweka gari kando na nikauliza shida ni gani, wakanielezea. Na ile roho ya utu, roho ya Christianity, nikachukua ule mama nikamweka kwa gari, akakaa na kijana yake, nikampeleka hospitali ingine iko Njoro inaitwa New Point Hospital. Do you know what happened? Kufika tu kwa gate hivi pap, nikaambia soldiers, huyu mama nimemwokota kwa barabara amegongwa, na mimi nimemsaidia tu kumleta, nimetumika tu kama msaada, kama means of transport. So whatever I did, nikaambia soja, soja akaniambia hapana, jua ndio umemleta muandikishe. Nikasema siwezi andikisha because she has got mtoto wake kijana ndo huyo. Akasema sawa. So nikapaki gari kando, nikazima gari, tukatoa mama, tukambeba, kawekwa kwa wheelchair, kapelekwa ward, emergency room. Sasa mimi nilishtuka, mama alianza tu kupiga nduru, ai, kijana yangu, kijana yangu, mbona unanigonga jamani, unanileta hospitali na unataka kuniwacha. Kamuza nini mama, mimi nimetumika kama kukusaidia msaada, sio mimi nimekugonga, mimi nimekuokota. Kijana amegeuka, hey, mami, huu ndiye ametugonga. So mali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa najulikana na one of the doctors mwenye alikuwa anamhudumia. Akaniuliza, Martin, kwani umegonga huyu mama? Nikamwambia no, mama nimemwokota kwa barabara, nimemsaidia. And the funny thing ni huyo mama kumbe wakati tulikuwa tuna mtu kwa gari, kijana yake alikuwa anaongea na, unajua the mother ni Kikuyu na mi naelewa Kikuyu kidogo, so sikuwa nasikia wanaongea nini, walikuwa wanaongea pole pole ile Kikuyu ya ndani, na mimi najua hii Kikuyu ya juu juu tu. Nikaassume tu. Sasa wakati nataka kutoka, jamani, nikazuiwa ati usitoke, huwezi leta mtu hapa umemgonga, umemuumiza, na wewe mwenyewe ndio umemgonga, lipa bill. Kasema mnataka nilipe bill? Sawa mama. Kauliza mami, mama, mimi ndio nimekugonga? Akasema eh. Hata gari yenye imegonga mtu inajulikana tu, bumper mbele ingekuwa imevunjikana ama ningekuwa na ile kitu inaitwa tension, but such kind of things haikufanyika. So uzuri yule daktari alikuwa anamhudumia, kuna daktari hapo ndani, mimi ninamjua. Kampigia Catherine, sasa poa. Bosi wangu alikuwa anaitwa Muiru. Kamwambia sasa niko na hapa, niko hospitali yenu na niko na gari ya Muiru, nilikuwa natoka town na nimekutana na mgonjwa nikamsaidia, nimemleta hosi, so anasema mimi ndio nimemgonga. So hata nashukuru sana Catherine alinisaidia because aliambia mama, sema ukweli ama kama unataka tukutibu, la sivyo utibiwi. Ilibidi mama acommit na aseme ukweli, akasema no, niliambiwa na soja kwa gate, sababu hii gari ni mzuri, gari ni kali, alafu kijana anaonekana ana kitu kidogo, so nikaona tu niseme ni yeye, sababu yule alinigonga alitoro na alikuwa na gari kama hii. So hivyo ndio mambo yalienda. Mimi nilimaza nikapatia Catherine 1000 nikamwambia asante kwa kunitetea.
Mimi nikaenda shughuli zingine. So mimi kutoka pale, mazee nilishukuru Mungu sana. I hope hii story drivers wengi wamepitia, hata si kama hii, but drivers wengine wamepitia hii challenge kabisa. Challenge kama hii huwa ni mbaya na inashika driver sana, but mi huwa nakaa chini nashukuru tu Mungu. Ai mazee, niliepukana na hiyo story, sijui ningeanzia wapi jamani. Gari ni ya wenyewe, nimepewa peleka tu, alafu ninakuokoa wewe, mama mjinga, mama mpumbavu, huna akili, umevunjika mguu na kuokoa upeleke hospitali ili maisha yako yasiwe maisha duni, maisha hafifu, na unanisingizia. Sasa iko hivi, tukutane hapo comment section. Kama umewahi kutana na situation kama hii, hata kama si this one, the real this one, hebu niambie tu ulijitoaje ama ulitumia criteria gani kutoka? Because Kenya mazee imeharibika. People are looking for money, watu wanatafuta pesa kutumia njia nyingine tofauti. Nilishtuka sana, niliamini kweli dunia imeharibika. Kama mama kama huyu anaweza sema, anaweza nisingizia kwamba nimemgonga na nataka kukwepa, mazee dunia ni mbaya. Anyway, tuambizane, tuchanuane comment section kidogo. I hope drivers you've got my point clear. Ukikutana na mtu amegongwa kwa barabara, usiokote, wewe pita, pita kama umeenda kabisa, pita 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 kabisa. Don't bother him or her. Hata kama ni kukufa, acha akufe. Mimi nililearn lesson bwana, nililearn.